Katika mfululizo wa vipindi maalum vya Sabasaba 2022. Haya ni maonyesho ya 46 biashara ya kimataifa Dar es Salaam, na kikubwa msimu ndio unaendelea kunoga, ikiwa leo hii ni tarehe 8 Julai 2022. Yapo mengi ya kujivunia ndani ya msimu huu kwa mwaka huu. Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Godfrey Kusolwa, msimu ndio huu. Ndalini Media tunasema popote tunakufikia. Mwenzangu Jackson Sekiete yupo katika baadhi pia mabanda yanayoshiriki katika maonyesho ya mwaka huu. Tutakuwa tukikujulisha nini ambacho kinafanyika. Usiondoke, kaa na sisi.
Wananchi, wananchi vipi?
Msimu au shangwe la Windhoek ndio hivyo, linaendana na kile kilele cha Sabasaba. Tulipo hapa, hili ni jengo la Windhoek na wao wanayo mengi sana katika msimu huu. Tutakuwa na mwenyeji wangu hapa Charles Katunzi, yeye ni meneja Windhoek kanda ya Temeke na Kigamboni. Kwanza hongereni kwa msimu wa Sabasaba.
Yeah, sorry. Yeah. Yeah, Sabasaba inaenda vizuri kwa wateja wote ambao wamekuja kwenye banda letu kutembelea, wamejishindia kila aina ya zawadi. Of course hiyo ndo pointi nzima kwamba watu wanapokuja Sabasaba pamoja na kuonja bia yetu ya Windhoek Lager na Windhoek Draft, lakini pia wanapata nafasi ya kujishindia zawadi kemkem.
Way forward nini sasa ndani ya msimu wenyewe ambao unaenda mpaka tarehe 13 na kutoka tarehe 13 nje ya Sabasaba kwa walaji huko?
Yeah, tutakuwepo Sabasaba mpaka tarehe 13. Kwa hata wale ambao hawajapata fursa ya kuja kwenye banda letu wanakaribishwa, muda bado upo mpaka tarehe 13. Lakini baada ya hapo huwa tunakuwa na activations ambazo huwa tunafanya nchi, kanda zote, kanda ya kusini, Lake Zone, North East Zone kwa maana ya Moshi na Arusha, lakini hapa pia Dar es Salaam tunafanya. Kwa hiyo tunawakaribisha wapenzi wa Windhoek. Hii issue ya kutoa zawadi hatufanyi hapa Sabasaba peke yake, lakini hata kwenye promotion na activation ambazo tunafanya mitaani huwa tunatoa hizi giveaways kwa wateja wetu.
Na lengo lenu hilo la kukutana na wateja na kuwapa zawadi hizo, lengo lenu ni nini hasa? Kama tunafahamu ubora wa Windhoek, tunaufahamu.
Issue ya ubora wa bia yetu ni issue ambayo yani kiukweli haina mjadala kwa muda mrefu, na kwa wateja ambao wamekuwa wakitumia bidhaa yetu kwa muda mrefu watakueleza wenyewe, hawana hangover, hawakwami katika shughuli zao. Ni bia ambayo hata kama una shughuli ziko busy namna gani, unainywa, unachangamka na unaweza kuendelea na majukumu yako ya kujenga jamii. Naam.
Haya maonyesho yanayokwenda mpaka tarehe 13 yanasisitiza masuala ya biashara na uwekezaji. Hii unaizungumziaje?
Sisi kwetu sisi ni fursa tuombe Watanzania kwa sababu hii ni bidhaa ambayo sisi tuna import basically, tuna import, tuna distribute, tunafanya distribution na tunafanya marketing ya hii bidhaa. Ni bidhaa ambayo inatoka nje, lakini lengo la kampuni yetu kama Mabibo ni kufungua kiwanda chetu sisi wenyewe hapa cha wazawa na kutoa nafasi za ajira na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo in terms of investment tuwaombe sisi wa Tanzania kwa sababu target kubwa tuliokuwepo nayo ni kuweza kufikisha ile target ambayo itaruhusu sasa wawekezaji waweze kufanya shughuli za kwanza kutujengea kiwanda hapa kwetu, ambayo itakuwa ni fursa sasa kwetu sisi wenyewe kuajiri watu wetu. Nafikiri ni fursa kubwa sana.
Kwa kifupi, tutarajie nini kwa mwaka ujao baada ya maonyesho haya kutoka Windhoek?
Kwa kweli vitu vikubwa, tunaweza tukaongeza SKU kwa maana kwamba sasa hivi tuna Windhoek Lager na Windhoek Draft. Tunaweza tukaona namna gani ya kuongeza bidhaa nyingine ambazo wateja wetu wanahitaji.